Ndugu zangu, ni ngumu sana kwa dunia yetu ya sasa kumdanganya mwanadamu. Ni ngumu sana. Nikupe ushahidi. Ile taarifa yangu ya kwanza katika tukio la bunduki kuhusiana na Trump, nilikosea location. Mara moja watu wakaniambia location sio Ikulu. Unaona, tuanzie hapo hapo kwamba angalia, mimi nina taarifa na watu wengine pia wana taarifa. Inataka tujenge picha ilivyo ni ngumu kuwadanganya watu kwamba you see kwamba umeteleza, location sio Ikulu, ni nje ya Ikulu. Kwa hiyo ni ngumu sana katika dunia ya leo kuwadanganya watu, lakini kwenye huu ugumu pia kuna watu wanadanganyika, kwa inabidi wasaidiwe kujua ukweli. Kivipi? Tukio la Trump linajulikana ni movie, si ndio? Eh? Dunia nzima inajua ile ni movie, ila kuna mtu ameipata ile taarifa, anaamini kwenye akili yake kwamba ni chizi ameenda kuleta fujo kwenye hafla ya rais wa nchi. Chizi, mtu kichaa, ana bunduki, tena sio moja, bunduki, mavisu, anakwenda kuharibu shughuli ya rais. Kuna mtu inaweza ikawa imemwingia akilini hivyo hivyo kweli. Sasa kwenye hii dunia ambayo tuliongozwa kwa uongo mwingi sana na kikundi kidogo cha watu, hawa watu wanapoteza nguvu kwa kasi ya ajabu, na hata wenyewe wanajua. Nitatoa mfano mmoja. Wewe unafikiri matatizo tunayopitia Watanzania kwa sababu ya mfumo wa kidalali, rais hajui? Rais anajua, lakini rais atafanya nini? Leo hii akitolewa Mama Samia pale alipokaa ukawekwa wewe, ndugu zangu, huwezi kufanya maamuzi unavyotaka wewe. Kuna kitu kinaitwa protocol, protokali, mfumo wa sheria. Fanya hivi, fanya hivi, kaa hapa, subiri hichi. Yaani unaona kabisa ni namna gani wananchi wanaibiwa, lakini utafanya nini? Protokali hazikuruhusu kuwasaidia raia wako. Tuelewane, protokali, set of rules, vifungu vya kisheria vinakunyima uhalali wa kuwasaidia wananchi wako kutoka kwenye umaskini. Mtu atasema nipe mfano. Mfano ni ule na uimbaga kila siku. Huwezi kurekebisha mazingira yako bila kuwa ndani ya chama cha CCM. Unahatarisha maslahi ya wana CCM. Wewe unafikiri hicho kifungu rais atamani kukibadilisha? Kuna wazee wanaoimiliki CCM, sio rais. Angalia watu wote waliokwenda kinyume na mifumo ambayo imefungwa namna ya uendeshaji wa nchi. Nisiende huko, nitawatoa kwenye reli. Ni kitu gani nimekileta hapa? Ndugu zangu, madalali wako hali mbaya katika dunia yetu. Nikisema madalali namaanisha ubepari. Kwanza kabisa, naomba kama kuna mtu au wasomi na kuaga na wasomi wengi sana, naomba msomi yeyote apite Al Jazeera akaiangalia hii video hapa, nimekuwekea hapo thumbnail ni ya Kiingereza, inasema is capitalism fueling war? Je, udalali ndio unaochochea hizi vita zote duniani? Nenda kasikilize pale, kuna kisa kizuri sana ni namna gani udalali unakosa nguvu katika dunia ya leo. Ninavyosema udalali namaanisha ubepari. Bakhresa ni dalali, Mo ni dalali, JSM ni dalali. Mimi mwenyewe na rafiki yangu anamtaji kama milioni 250 hivi, anafanya biashara ya udalali wa mazao. Yes, rafiki yangu mkubwa ananifundisha. Ni yeye mwenyewe aliniambia kama kweli pepo ipo, ni ngumu madalali kumuona Mungu. Huyu ni rafiki yangu. Kwa hiyo unavyokaa pale, mimi ni mtu akijiweni, unakuta akipita Bakhresa anagawagawa zile fedha, watu wanaamini Bakhresa ni tajiri sana. We kakudanganya nani? Tukirekebisha sheria, kuna vitu na Bakhresa inabidi avibadilishe kwa faida ya Watanzania. Sisi sio wajinga wa Tanzania, tujazane Dar es Salaam, kamji kadogo kuliko yote, tuko zaidi ya milioni 8, tunakwenda 9 sijui 10. Angalia Dar es Salaam ilivyo na kesi nyingi za ardhi, kwa sababu mfumo wa riziki wa Dar es Salaam kuna wanaowinda wengine. Yes, yani kuna watu yani riziki yao wanawawinda wengine, wakishapata riziki yani umenielewa? Umepata riziki, kuna mwenzako anakusubiri ile riziki mgawane naye. Yes. Sasa kuna kitu kinaendelea duniani cha ajabu kabisa, na kuna watu walikitabiri. Sitaki niende kwa watu waliokitabiri, lakini ni cha ajabu na ni cha hatari kabisa kwa maisha ya watu wa duniani.
Kwa nini ni cha ajabu na ni cha hatari? Tukirudi nyuma kitu kama miaka 90, miaka 90 mwanzoni, uchumi wa dunia zaidi ya asilimia 90 plus ulikuwa unaendeshwa na madalali. Yaani ulikuwa ni capitalist controlled economy. 90 kwenda 100 huko. Miaka 90 Soviet ilipodondoka, uchumi wa dunia wote ulikuwa unaendeshwa na madalali. Huwezi kufanikiwa bila madalali. Mwinyi na mheshimu kwa sababu nimeshajua dunia inaendeshwa vipi. Tukaja ukadondoka ukafika 75, madalali wakaanza kupoteza nguvu. China akaanza kupata nguvu, Urusi kaanza kupata nguvu hivyo. Sasa tumefika level ambayo madalali wanakwenda kupoteza kila kitu, like kila kitu ndiko tunakoelekea. Sasa madalali wanafanyaje? Hawa ni watu wenye roho mbaya kuliko hata shetani, niseme hivyo labda. Sidhani kama shetani ana roho mbaya kama hawa watu. Sijui, sijawahi kumuona shetani. Lakini hawa watu wana roho mbaya kweli kweli, ambayo wanaipaka mafuta kuna vitaasisi vyao, philanthropisti, wanagawa fedha kufunika ile roho mbaya yao. Wana akili kweli kweli. Sasa kuna tukio linaendelea duniani ambalo ni la kutisha kidogo, linatengeneza njaa. Moyo wa uendeshaji wa uchumi wa dunia ni mafuta. Yes, ni mafuta. Sasa vita ya Urusi na NATO, mwingine atasema NATO nini? Vita ya Urusi na Ukraine. Ukraine nani bana wewe? Vita ya Urusi na NATO, mafuta hayajatikisika. Kwa sababu mafuta dunia ilikuwa inaenda kawaida tu. Kwa sababu kuna kina Iran huko, yani Middle East yote ilikuwa inauza mafuta, Mashariki ya Kati. Vita ya Iran na Marekani, Israel. Hii hapa NATO hawapo. Hii ni Iran, Israel na Marekani. Bei ya mafuta imepanda. Unajifunza nini? Kuna kitu kinaendelea pale. Wanaojua kuunganisha doti wamenipa picha. Kwanza dunia nzima ishajua Hormuz ni shingo ya dunia. Tuweke hivyo. Najua ukipigwa roba ya shingo hakuna kitu ulichonacho utaacha kukitoa. Yes. Si unakufa pale. Kama ni simu nini, chukua vyote baba. Kwa hiyo Hormuz ni shingo ya dunia. Tusiweke maneno mengi. Kama Hormuz ni shingo ya dunia, dunia ni nani walikuwa wanaiendesha? Mabepari. Kwa mabepari wamenyongwa pale. Mabepari wanakwenda wanapoteza udhibiti wa dunia. China ameshaonyesha njia, yani namna gani watu wanaweza wakaishi kinyume na mfumo wa mabepari. Iran anakwenda kuonyesha njia ile ile. Urusi ameshaonyesha njia ile ile. Mabepari wanafanya nini? Wanataka kuuzima, kuharibu uchumi mzima. Kivipi? Vita ya Urusi na Iran na Marekani au na NATO na Ukraine whatever. Moja ya kitu ambacho wa Ukraine walikuwa wanakifanya ni kulipua hivi vituo vya kusafishia mafuta vya Warusi. Kuna kipindi wa Iran wa Ukraine walikuwa wanavilipua mpaka baadhi ya vyombo vya habari vya magharibi vikaanza kusema Warusi hawana mafuta tena. Wakatafuta na vipicha picha, Warusi wako kwenye foleni ya mafuta, yani Urusi hamna mafuta. Bahati nzuri kuna waandishi wa habari au wanaitwa independent journalist, na wapendaga waandishi wa habari wa kujitegemea. Wanaingia Urusi, wanapata zile habari sahihi. Akasema wewe, mafuta sisi tunauza nje, tunakosaje ndani? Akasema kilipuliwa kituo bado sisi tutapata mafuta. Ali Urusi ni likubwa, Ukraine atalipua vituo vingapi vya kusafisha mafuta? Yaani kuliko sisi tukose mafuta, basi hatutawauzia watu wa Ulaya. Hiyo ina make sense. Hakuna kitu kingine cha kuuliza. Tunauza nje, ndio tunauza. Sasa unasemaje sisi ndani hatuna mafuta? Kwani mafuta yetu ni ya madalali? Mafuta yetu ni ya Warusi. Sawa? Kwa Ukraine kazi yake ni kuvilipua vile vituo vya kusafishia mafuta. Vita ya Iran na Waarabu, Iran amecheza mchezo ule ule. Amelipua baadhi ya vituo. Kwanza alianza mchezo huu mbaya ni Israel. Alilipua kituo kikubwa cha kusafisha mafuta ndani ya Tehran. Tehran ilifunikwa na moshi mweusi. Hizo video zilisambaa, tuliziona. Barabara ziliungua, yani mafuta yanatiririka, yana moto mabarabarani. Hizo picha kizuri tulizipata. Unajua madhara ndani ya Iran ni rahisi kuyapata kuliko madhara katika nchi za Waarabu GCC.
Kumbuka kuna mwandishi wa habari ndani ya Kuwait nadhani wa kwanza kabisa kuifilm ile ndege ya Marekani ikidondoka, ameshtakiwa na serikali ya Marekani. Yaani nchi yake ndio inamwombea msamaha. Imagine kwamba ni kosa kuonyesha ule udhaifu ambao Marekani aliudisplay, yale madhara Marekani aliyapata. Kumbuka akili zetu zimeshadanganywa kwamba it was fire friendly, kwamba air defense ya wa Kuwait ndio ilidondosha zile ndege, lakini Wairani wameshatuambia wao ndio walifanya kazi zao. Sasa kwa hiyo vituo vya kusafishia mafuta vya Mashariki ya Kati pia navyo vilitafunwa baadhi, baada ya Iran naye kituo chake kulipuliwa. Hiyo sio big deal. Big deal ni hii ninayotaka kukuambia sasa, ambayo sio conspiracy theory. Achana mambo yanayoitwa conspiracy theory. Kuna watu wameimiliki hii dunia kiasi kwamba wana uwezo wa kutengeneza igizo. Angalia ile igizo la Ikulu. Kama una akili kubwa, si utaamini chizi ameenda kuvamia shule ya rais. Lakini ukishakuwa na akili kubwa unajua conspiracy theory ni ujinga mtupu. Movie zote za makanisani za ushuhuda tunazijua. Kuna ushuhuda mwingine unaanzwa leo utakamilika hata baada ya miaka 3 ili kuwabaka watu akili. Sisi tunajua dunia inavyoendeshwa ndugu zanguni. Alafu niwasaidie, ninaomba kitu kimoja wa Tanzania. Kama kuna mchakata habari yoyote ule wa Kiswahili akikuomba umchangie na kuomba mchangie, kazi ya kuchakata habari ni ngumu kuliko zote. Inabidi upitie multiple sources, uende huku uende huku uende huku mpaka upate ukweli. Kwa hiyo mchakata habari wa aina yoyote wa Kiswahili akikuomba mchangie, ndugu yangu, hiyo sadaka yako ni kubwa na ina thamani na ni yani utapata thawabu kuliko kuwapelekea wale wachungaji wa makampuni, makanisa kampuni. Unawajua, sitaki kuwataja, nitagombana nao bure. Kwa hiyo naombeni, wachangieni watu wanaochakata habari kuwasaidia Waswahili kujua ukweli wa dunia, kwa sababu harakati za ukombozi wa nchi yetu rais hawezi, wabunge hawawezi, nobody can, but sisi wenyewe tukiwaambia kwamba the system is broken, tunataka system hii kwa sababu huko juu pameshaharibika. Unamsubiri Baba Levo aje akuhubirie kwamba mafanikio atakuletea Bakhresa, Mo, GSM, wakati hao ni madalali. Hao wenyewe hawana hela, hao wenyewe wameshika hela za watu, wanapata wapi hela? Baba Levo anajua kwamba pesa za GSM sio za kwake. Baba Levo anajua tofauti kati ya unipolar world order na multipolar world order. Baba Levo hajui. Baba Levo ni standard 7 liver. Kwa ukisema Baba Levo anastahili kuwa bungeni kwa sababu Nyerere aliweka hivyo, Nyerere aliweka hiyo sheria miaka gani? Huu ni mwaka gani? Lazima tuongee kwa mifano. Wa kuikomboa hii nchi ni sisi. Angalia madamu wetu ameshatupa code, akatuambia wazi, hey, nyie mkiescalate ndo mnaibiwa kila kitu, mnakatwa katwa vipande ili mtafunwe kirahisi. Ile ni kodi rais ametupa. Rais anatusaidiaje? Rais anasimamia kodi alizozikuta Ikulu, hawezi kuzibadilisha. So kama kuna wachakata habari wachangieni, Mungu atawalipa mapema sana. Tunaokoa kizazi hichi na kizazi kijacho. We gonna build the strongest empire. Tanzania ni empire. Tanzania ni ufalme huu, kwa sababu tu ni strategic location. Yaani unavyoona jinsi gani Iran anakwenda kuishinda vita, sisi tukijitambua, imagine Zambia anakutegemea wewe, Congo, Rwanda, Burundi. Tengeneza mazingira au watu wakija uwahudumie kirahisi, umeshinda. Nirudi kwenye mada, ni kitu gani kinaendelea duniani? Kuna njaa inatengenezwa na madalali duniani. Kwa staili gani? Urusi wamefeli, Iran wameshafeli, wanachoma vituo vya kusafishia mafuta duniani. Yes, hichi kinachotokea duniani sio wasemaga coincidence, sio kwa bahati, wameplani madalali. Kivipi? Haiwezekani vituo vya kusafishia mafuta duniani kote viwe vinaungua moto. Mtu ataniuliza duniani unamaanisha nini? Marekani, Texas, kituo cha kusafisha mafuta kimelipuliwa. Australia, India. Tena India kituo kilichoungua kilikuwa ni kipya. Manake rais alikuwa ni waziri wao yule mkuu, mnamjua, ndio mtendaji mkuu wa serikali. Alikuwa anakwenda kukizindua, anakata ile ribbon, ule utepe, kiwanda kikalipuka. Hiyo ni coincidence, imetokea from nowhere. Kule kuna vita, hakuna vita. Marekani kuna vita, hakuna vita. Kituo cha mafuta cha kusafisha mafuta kimelipuliwa. Mexico, Ecuador, Romania, hizo ni sehemu hazina vita. Kwa nini vituo vya mafuta vinaungua duniani?
Achana na vituo vya mafuta vya Mashariki ya Kati, tunajua kule kuna vita, sawa, vikiungua. Achana na vituo vya mafuta vya Warusi, tunajua, na kizuri kwa Warusi vinaungua, lakini bado wana vingi sana, bado wanauza mafuta. Kuna mchezo ili tabaka la madalali linalopoteza uwezo wa kuitawala dunia linaofanya. Mtu ataniuliza wanataka kufanya nini? Kodi ambazo watu wanazitoa huko juu, wanasema walishindwa kwenye corona. Corona ilikuwa ni mpango, wenye akili kubwa wanajua. Kwa sababu madalali they are freaking, wanapoteza udhibiti wa dunia. Corona imedunda. Kwa wanakuja kwa sababu wao ni control, wanataka control. Kama ni control kuwatawala watu, huwezi kutawala watu wenye uwezo wa kupata riziki yao. Njia nyepesi ya kumtawala mwanadamu, hakikisha apate riziki yake. Ni namna gani Marekani anadili na wanao ambao hawapendi vikwazo vya kiuchumi? Vikwazo vya kiuchumi ni nini? Njaa. Huyu mtu asiuziwe mafuta, huyu mtu asiuziwe hichi na hichi na hichi. Mfumo wa hela si wake. Imeisha hiyo. Kwenye njaa, machafuko, wanamuingiza wanayemtaka. Sasa kuna njaa inatengenezwa dunia nzima. Kwa nini vituo vya mafuta vinaungua? Toka acha Mashariki ya Kati, acha kwa Urusi. Hizi nchi nyingine sio from nowhere. Huu ni mpango wa madalali. Kuna mtu ataniuliza, China hakuna kiwanda kilichoungua? Kwa sababu wa China na waheshimu sana. Wa China na mfumo wa kidalali hamna. Ndio maana mimi na advocate tuchukue mfumo kama sio wa China, wa Iran. Nchi iendeshwe na wananchi. China hakuna. Kwa sababu hii niliyokutajia ni tukio la recently, hii kuanzia April kuja huku mbele. China kilishawahi kulipuka, lakini zamani kwa itilafu. This was natural incident, yani kwamba ni tukio la itilafu. Lakini haya matukio niliyokutajia kwa codes za watu ni yametengenezwa. Ni yametengenezwa. Kwa nini? Madalali, mabepari wanapoteza udhibiti wa dunia. Nini matokeo ya madalali kupoteza udhibiti wa dunia? Wenye nchi zao watamiliki nchi zao na wataifurahia nchi zao. Ndugu zangu wa Tanzania, hatuifurahii nchi yetu kwa sababu hatuimiliki nchi yetu. Simple definition. Sisi sio wajinga. Miundombinu yetu ni mibovu katika level haielezeki. Ukimgusa mtu ajui dunia inavyoendesha, anakuambia diwani, kama vile haoni, hajui kwamba diwani is useless, mbunge is useless, kwa sababu we don't own our own country. Kumbuka kuna baadhi ya mashirika ya ndege yameshatoa tahadhari kwamba yanakwenda kusitisha kutoa huduma ndani ya Ulaya. Yako mengi mengi sana, kwa sababu hawaoni uwezekano wa kupata mafuta. Mabepari, they are freaking out. Wanachotaka kutuambia kwamba hawataki kubow down, hawataki kumheshimu Iran, dunia irudi katika hali yake ya kawaida. Kwa manake tufe wote. Ndicho wanachotaka kukifanya. Bado hawajaweza kuingia China. Nikusomee hii taarifa ya kuna mtu mmoja alikuwa anaelezea kinachoendelea duniani. Akasema once shortages begin, the system doesn't stabilize. It tightens, production slows, supply chains break, governments intervene. This is how economic shocks turn into contractions. Alikuwa anazungumzia hayo, nilikuwa nakwambia kwamba kama kila kitu kitakwenda shagala bagala, uchumi unakwenda wapi? Unakwenda kufa. We must brace for the worst. Tujiandae kwa hali mbaya sana. Lakini wakumbushe wa Tanzania, tujitambue, tujue ni namna gani tutadai umiliki wa nchi yetu. Rais ameshatupa kodi. Ila ni kodi, hawezi kuambia wazi kwamba nchi yenu sio yenu. Yeye mwenyewe hawezi kuwa salama. Yeye mwenyewe hawezi kuwa salama, lazima awape kodi. Hey, mnakatwa katwa vipande ili mtawalike. That's the biggest code of all. What else do we need? Yaani unataka atusaidie vipi? Tumekatwa katwaje? CCM, Chadema, Chauma, Lutheran, BAKWATA, Ufufuo. Wewe unafikiri hivyo nini? Nenda Marekani. Trump alikwambia pale tulikuwa tumekusanyika wangapi? Sijui liberal, conservative, progressive, Democrat, Republican. Haya ni makundi. Kuna watu walitengeneza hiyo misingi. Huwezi kuwatafuna watu wakiwa wanajitambua wewe. Lazima uwagawegawe. Ukiwa umevaa bendera ya Marekani, ndani ya Marekani wewe ni nani? Republican, sio Marekani. Unafikiri ujinga hauwezi kuletwa kwetu? The very same script which is being used in America. It's gonna be applied in Tanzania. Inatumika hapa hapa. Watu wanaosomaga komenti zangu, nikiwa mzalendo naitwa nani? Chawa wa CCM. What is the difference, bro? Tofauti ni nini? Ndani ya Marekani ukivaa bendera ya Marekani, wewe ni Republican, una support chama kilicho madarakani. Ndani ya Tanzania ukiwa mzalendo wewe ni nani? Wewe ni chawa wa CCM. What is that? Unaambia hawafaidiki hao wanaotukatakata. JKT must be the main operator of Tanzania economy. Tutengeneze JKT apewe ardhi kutoka pale, tutengeneze decentralized but organized system. Wa Tanzania, uhuru wa kweli ni ardhi imilikiwe na JKT. JKT ni wa Tanzania wote collectively. Tunahitaji tuimiliki ardhi yetu, tufanye kilimo kama content creator. Na mayai yangu 20 siumizi kichwa, napeleka JKT. Nitakuwa naizombea JKT tu. JKT najua itauza wapi. Mwisho wa mwezi wananitumia hela yangu. That's how we gonna do. Ndivyo tutakavyopunguzana Dar es Salaam, ndivyo tutapunguzana kwenye uhalifu usio na hata uelezeki. So far tuko kwenye soko la kibepari, wao ndo wanaamua tule vyakula gani. Huwezi kujua, wenye akili kubwa ndo tunajua. Unakula vyakula upendi kwa sababu system inakulazimisha, hakuna kingine. Mimi natafutaga yai la kienyeji mtaani, sipati. Wamejaza mayai ya GMO tu. Yes, yai la jogoo na mtetea huwezi kulipata, ni expensive na pia kulipata ni shida. Unafikiri from nowhere. Tunataka unga ushuke mpaka uuzwe shilingi 200, 300. Ukiuzwa ghali sana 500. Inawezekana. Soko tulilonalo ni soko la kidalali. Madalali wanapoteza udhibiti wa dunia. We kama ni msomi msomi, naomba ukaitazama ile video iko AL JAZEERA, au niwekee linki kwa mtu ambaye asiumize kichwa, nitawekea linki kwenye video hii, muitazame hiyo video kwa AL JAZEERA, ni namna gani madalali wanavyopoteza udhibiti wa dunia. Alafu katika hiyo story ya hiyo video walikuwa wanazungumzia ni namna gani ndani ya Zambia Marekani anaitishia Zambia kupunguza misaada ili tu apewe udhibiti wa madini yaliyo Zambia ambayo Mchina anayo. Sijui nimeeleweka? Zambia inapata misaada kutoka Marekani. Sasa Marekani anaitishia Zambia kwamba atapunguza ile misaada kama hatampa madini yaliyo ndani ya Zambia. Kwenye hiyo story nakuwekea link hapo. Ndugu zangu, uhuru kamili ni gharama. Tujiandae kupigania uhuru kamili. Mtu ataniuliza uhuru kamili ni upi? Uhuru kamili ni kuimiliki ardhi yako. So far hatuimiliki ardhi yetu. Kuna mtu mwenye akili ndogo anaamini kwamba ardhi yake, yani mfumo tulionao anaimiliki ardhi. Takupa mfano mdogo. Kuna msemo mmoja tunasemaji, the one who control market is the one who control your land. Anayetawala soko ndio anayetawala ardhi yako. Kivipi? Nyumbani restaurant niliongea na mama akaniambia watu hawafugi tena. Kwa nini? Mazao yao ya ufugaji wanakwenda kuuza wapi? The one who control market is the one who control your land. Mabepari wana uwezo wa kuua unachokilima wakakifanya hakina thamani. Kama mabepari wanavyosema kwamba Hormuz inapita asilimia 20 ya mafuta. Walikuwa wanamdanganya nani sasa? Kama asilimia 20 ya mafuta ilikuwa inapita Hormuz, basi hii 80 imeshindwa kuiendesha dunia. Walikuwa wanamdanganya nani? Tujitahidi tubadilishe sera za kiuchumi, tusiwe kwenye mifuko ya madalali. Umaskini wetu ni scripted. Umaskini wetu ndio uliosababisha tukaumizana Oktoba. Tusijizime data. Tumekatwa katwa, ilikuwa imebaki tutafunwe. Rais ametukumbusha, ili tutafunwe kirahisi lazima tukatwe katwe. Tunavodai umiliki wa nchi yetu, zima UCCM, zima Uchadema, zima Ubakwata, zima Ulutherani, zima usijui Ufufuo na Uzima. Dai umiliki wa nchi kwanza. JKT should be over everything. Kumbuka, serikali kuu ni dalali. Serikali kuu hailetagi maendeleo kwa nchi yoyote. Nchi zote unazijua wewe, serikali kuu ni dalali. Sasa shida inakuja, yule anayedalaliwa anajitambua. Kwa Wachina wanajitambua, wanaomiliki nchi wanajitambua. Kwa hiyo Xi Jinping anatumwa katutafutie masoko. IRGC wamiliki wa Iran Wanajitambua. Nenda Marekani, wanaoimiliki nchi ni akina nani? Mabepari. Wananchi hawajitambui. Hiyo ndio script inayoletwa Tanzania. Maendeleo hawezi kukuletea Bakhresa mtaani kwako, hawezi kukuletea Mo, hawezi kukuletea GSM. Maendeleo ni wewe umilikishwe sehemu yako, uamke asubuhi urekebishe miundombinu yako. Mitaani kwangu kubovu totally. Bodaboda ukiwa nao wanakuambia diwani hajui afanye nini. They believe, wanaamini serikali kuu ndio inaleta maendeleo. Who told you? Tunakaa kikao sisi wa mtaani tunajipanga, hey, hapa panahitajika kokoto, mchanga nini? Come on man. Mbona mimi naviona hivyo sivyo? Nyie hamvioni? System ndio inatunyima tusivione. Tujiandae kutoka kwenye soko la kidalali tuingie kwenye soko la wenye nchi na madalali. JKT and capitalism, not versus JKT and capitalism. Hybrid uchumi chotara wa Tanzania na mabepari. Ndivyo Wachina wanavyojiendesha. Watanzania, kupata habari ni rahisi, ila kujua ukweli wa habari ni kazi sana. Naombeni mtu yoyote ambaye ni mchakata habari akikuomba msaada usiache kumchangia. Tuelimike, tusiwe wasomi.